Lini mliwahi kumsikia wakili yule kafanya jambo lolote la ovyo mahakamani? Hatujawahi kusikia. Kwa nini leo wakili anamsukuma mtu mahakamani? Kwa sababu hata uchunguzi wa kipolisi sio kwamba nikienda kushtaki mimi tu kwamba bwana, nimefika polisi, bwana Peter kanipiga makofi. Ulikuwa wapi? Nilikuwa pale sehemu fulani. Basi Peter afungwe pingu akahukumiwa umempiga kofi Mwaipopo. Hapana. Watauliza chanzo cha kupigwa kofi Mwaipopo ni nini? Kweli kakupiga kofi, lakini chanzo cha kukupiga Mwaipopo ni nini? Kwa nini bwana Mwaipopo upigwe kofi na bwana Peter? Sababu ni nini? Ikipatikana chanzo, polisi wanakaa wanachuja, wanaangalia, wanapeleka mahakamani. Wakipeleka mahakamani, mahakama ndio itaangalia, kumbe chanzo cha kupigwa bwana Mwaipopo ulitukana wewe. Huyu ni binadamu, sio malaika, uvumilivu ulimshinda, akakunasa makofi kama kukuonya kwa njia ya kukupiga. Sasa naleta moja kwa moja kwa haraka, leo sina mengi ya kusema, kwa ndugu yetu hapo, mwanasheria wa serikali, wakili wa serikali. Kwa nini watu wanatuhumu kapiga? Mnajua, hebu tufike sehemu tu wa kweli. Chadema unaweza ukavumilia ikafika sehemu ukashindwa. Chadema unaweza ukavumilia ukafika sehemu ukashindwa. Hawavumiliki, hawabebeki. Na hii ndio maana naambia kila siku, hawa watu si watu wastaarabu. Wameshajijengea ukuta kwamba wao ndio wana haki. Sasa hatujui yule mtu alimjibu nini pale wakili. Haiwezekani aingie akilini msomi, wakili msomi kama yule ainue kofi akupige au akusukume kotini. Haiwezekani. Hebu pimeni mimi ninavyotukanwa na Chadema kwenye mtandao. Mimi natukanwa kweli kweli. Matusi ya mguuni mimi natukanwa, natukaniwa mama yangu, baba yangu, na ninawafahamu. Location kia try nijaribu kutrack simu zao tunaziwaona. Location inaonyesha mtu yuko wapi, lakini mimi nasema Mungu asamehe. Hawajui wanaolitenda. Ila iko siku watajua nini wanachokifanya. Sasa hatuwezi kujua wakili wamemfanya nini pale. Msianze kumlaumu yule wakili. Hawa watu hawabebeki, ni watu bure kabisa. Alafu mimi najiuliza, Heche, wewe ni msomi. Heche, wewe ni kiongozi. Usipende kila kitu kukishabikia. Hebu angalau usiseme hadharani, kaa chemba, waambie hao watu, vijana wako hao. Wewe ni kiongozi, waambie jamani, hebu kuna mambo tuyapunguze. Sasa nyinyi mtaishi na migogoro, hicho chama kitaendeshwaje? Ukitoka mgogoro unakuja huu, ukitoka unakuja huu.